Je, unajua kauli mbiu ya ama zetu ama zao maana yake? Neno ama zetu ama zao lina maneno manne yaliyo katika makundi mawili yanayojikamilisha kimaana. Kundi la kwanza ama zetu, kundi la pili ama zao, yaani tufe sisi wao waishi, au wafe wao sisi tuishi. Do or die. Hili ni pira jihadi. Simba versus Kaizer Chiefs, robo finali klabu bingwa Afrika. Kwa kuwa mechi hii ni ya jihad, hivyo hata aina ya kikosi kitakachoanza ni lazima kisadifu ujihadi wenyewe. Kazi yangu leo ni kutabiri kikosi kitakachoanza, lakini pia mifumo na mbinu zitakazotumika. Huu sio utabiri tu wa kikosi, lakini ndivyo ninavyoshauri baada ya kuitazama mechi ya kwanza na hata takwimu kwa timu zote mbili. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Asante kwa wewe uliyetufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData. Acha nikukumbushe tena juu ya kuchangia vifaa vya SoccerData ili kurahisisha uzalishaji wa uchambuzi kama huu. Changia kupitia namba zinazopita hapo chini, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hizo hapo chini. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kaizer wanajua fika kuwa Simba watahitaji kushinda katika mchezo wao wa marudio katika dimba la Mkapa. Bila shaka watakuja huku wakiwa wamejipanga kwa kujilinda na kuzuia magoli mengi kuingia. Kwa mantiki hii, tegemea Kaizer kutokuwa wakali sana langoni mwa Simba, badala yake timu nzima itashuka kidogo chini na hata kujipa mwisho wa kupresi. Hivyo kitu cha kwanza Simba anachotakiwa kufanya ni kufikiri namna ya kuvunja ngome ya Kaizer Chiefs. Kumbuka tabia kuu ya safu ya ulinzi ya Kaizer ni kuchezea juu. Kwanza ikiwa ni kusaidia timu kupresi, pili ni kupunguza ukubwa wa eneo la kuchezea, tatu ni offside trick. Na ili kupambana na safu ya aina hii, Simba wanatakiwa kuanza na washambuliaji kwanza wenye uwezo wa kumiliki mpira, pili kupiga vyenga na mwisho kabisa wenye uwezo wa kukokota japo kwa hatua mbili au tatu. Sifa hizi zitawafanya wawe na uwezo wa kupokea mpira wakiwa nje ya eneo la kuotea na kumpiga chenga hata beki mmoja kisha kufunga au kutengeneza nafasi ya kufunga. Je, ni nani mwenye sifa hizi? Hapa anamweka Chris Kopa Mugaru na Clatous Chota Chama mwamba Lusaka. Acha nikuonyeshe kwa nini Mugaru na Chama ndio wanaofaa kukaa hapa. Katika mpira kuna kitu kinaitwa combined movements, mikimbio unganifu. Chama ndio mchezaji pekee wa Simba anayeweza kuifanya mikimbio hii kwa faida. Mpira ukiwa katikati, Chama hukaa mstari wima na striker. Lengo ni kupokea mpira na kumlisha au kupokea mpira na kupiga pasi pembeni mwa uwanja. Mpira ukishakuwa pembeni, Chama hukaa mstari sambamba na mshambuliaji, lengo likiwa ni kujipa nafasi nyingi za kupokea krosi au kupiga vichwa. Mikimbio hii ndiyo inayoitwa kitaalamu combined movements. Kwa mantiki hiyo, hapa Chama atacheza kama second striker inside 10 namba 10, huku Mugaru akiwa kama standing striker. Lakini jambo la pili ni Chama kuwa na uwezo mkubwa wa kuyascan maeneo ya wazi na kuyakimbilia. Hivyo ni rahisi kufanya mikimbio ya nyuma ya mabega wa mabeki wa Kaizer na kuwafunga. Tatu ni uwezo wa Mugaru na Chama wa kupokea mipira mirefu kutoka kwa mabeki, kisha kuiweka chini bila pressure na kuanzisha shambulizi. Hadi hapa Mugaru na Chama tayari wameshakula namba. Hii ni mechi ya nyumbani. Simba watahitaji kushambulia muda wote na kwa haraka zaidi. Sio lazima kwa Simba kucheza pasi fupi fupi. Kuna wakati wanatakiwa kucheza mipira mirefu ili kupunguza muda wa kujenga shambulizi. Tumeshaona Mugaru na Chama wanaweza kuipokea mipira mirefu kutokea nyuma na kuimiliki bila kupoteza. Swali, je, ni nani wa kupiga mipira hiyo? Hapa namweka Wawa na Erasto Nyoni, lakini pia ningeweza kumweka Mkude, but ngoja kwanza nitakwambia kwa nini sitakiwi kumweka Mkude eneo hili. Miongoni mwa wachezaji wanaosifika kwa utulivu na kupiga mipira mirefu ni Wawa na Erasto Nyoni, bila kumsahau Jonas Mkude. Ili kurahisisha mashambulizi namweka Nyoni na Wawa eneo hili. Kwa weka Nyoni na Wawa eneo hili, sitahitaji tena kumweka Mkude eneo hili. Hapa inabidi akae mchezaji asiye na sifa sawa na mabeki hawa wawili. Kutokana na sababu hiyo, hapa namweka Tadeo Lwanga kama kiungo wa ulinzi.
Wawa na Erasto ni walinzi, lakini nimewaweka ili kurahisisha ushambuliaji, bila kusahau kushusha presha pindi timu inaposhambuliwa kupitia katikati. Hivyo kiungo wa ulinzi anahitajika ni yule mwenye sifa nyingi za kiulinzi kuliko ushambuliaji. Hapa ndipo naweza kumchagua Lwanga mbele ya Mkude. Tuelewane vizuri hapa. Lwanga ni mzuri akiwa hana mpira, lakini Mkude ni mzuri akiwa na mpira. Hapa anahitajika skana, kiungo anayetimiza majukumu yake bila mpira, hivyo anakaa Lwanga. Kwa kuzitazama mbinu za Kaizer za kushambulia, Simba wanahitajika kuanza na wachezaji wawili watakaokaa pembeni muda wote. Sharti kubwa wawe ni wazuri wakiwa na mpira, lakini pia kupiga krosi muda huo huo wawe wepesi kushuka chini kujilinda. Kushoto namweka Luis Miquissone na kulia namweka Shomari Kapombe. Chini ya Miquissone namweka Joash Onyango. Hii ina maana gani? Miquissone ana kasi, hivyo itakuwa rahisi kufanya mikimbio kutoka pembeni na kuingia ndani. Muda huo huo ana sifa za kushuka chini kujilinda. Chini ya Miquissone kuna Onyango. Onyango atastiki hapa muda wote kuunda ukuta wa Berlin wa mabeki vitasa watatu. Kukaa hapa kwa Onyango maana yake Miquissone atatimiza kiusahihi jukumu la kiushambuliaji kama anavyofanya siku zote. Kulia kuna Kapombe. Huyu ni muhimu sana kuanza kwa sababu siku zote humudu kupanda, kushambulia na kurudi haraka kujilinda. Itakuwa ni faida kubwa kwa Kapombe kucheza kama wingback huku akipiga krosi akiwa eneo lolote la uwanja. Miquissone na Kapombe kuchezea pembeni maana yake ni kuwazuia Kaizer kutumia maeneo ya pembeni kama nyenzo kuu za mashambulizi yao. Lakini pia Simba itakapokuwa inashambulia, Miquissone na Kapombe watakuwa juu. Lakini tofauti yao ni kuwa Miquissone atafanya mikimbio yake kutoka pembeni kuingia ndani, huku Kapombe atabaki pembeni muda wote na kazi yake kubwa itakuwa ni kupiga cross na vipas. Simba ikiwa inashambuliwa, Kapombe atashuka chini na kuungana na mabeki wa kati na kufanya jumla ya mabeki wanne. Muda huo Miquissone yeye atashuka chini japo si mara kwa mara, ili kuendelea kuwaweka Kaizer chini ya presha kubwa, hasa katika maeneo ya pembeni kutokana na uhatari wake. Hadi kufikia hapa tayari Simba wameshakamilisha mashambulizi yao kupitia pembeni na katikati, lakini pia katika sehemu ya ulinzi kumesha noga. Lakini kuna kitu kimoja bado. Chama yupo juu kama mshambuliaji, hivyo atakuwa anashuka kidogo kufanya baadhi ya mikimbio, na hii itaifanya Simba imuhitaji mtu mwenye sifa ya kasi na kung'ang'ana katika eneo la kati, lakini pia awe na uwezo wa kushuti akiwa mbali. Kasi ndio silaha pekee itakayowalazimisha viungo wa ulinzi wa Kaizer kutoipandisha timu na kuiruhusu Simba kulikaribia lango lao muda wote. Hapa namweka Bernard Morrison na Larry Bwalya Maestro. Kila mmoja atapaswa kutimiza jukumu lake kwa wakati sahihi. Bwalya atakuwa anashuka kidogo kuchukua mipira kwa Lwanga, lakini pia kwa kuwa ni shuta itabidi ashuti akipata nafasi. Apige key passes, asicheleweshe mpira, awe na attacking mentality na ajiamini. Morrison anaingia kwa kazi maalum, kasi, vyenga na mashuti zikawe nyenzo za magoli mengi kwa Simba. Aspaniki awamotivate wenzake wajitume zaidi uwanjani kwa faida ya Simba na Tanzania. Hadi kufikia hapa, mfumo ni 352 unaogawanyika zaidi na kuwa 4132 na golini akikaa Aishi Manula. Hebu jaribu kunikosoa kiufundi, lakini mimi naamini kikosi hiki Kaizer atakula nyingi. Kumbuka, hiki ni kikosi changu na ninakiamini. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kama umependa uchambuzi huu, hakikisha unachangia upatikanaji wa vifaa vya SoccerData ili chambuzi kama hizi zikufikie kwa wakati na nyingi zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.